Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sisi Halmashauri ya Jiji la Mbeya tumepata fedha za miradi hii ya SEQUIP kwa ajili ya shule mpya za sekondari, shule tatu ambazo tumejenga shule ya Dr. Tulia Ackson katika kata ya Itende, tumejenga shule ya sekondari Iziwa, lakini tukapata fedha na za mradi huu kata ya Nsalaga. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, sisi pia tumejenga kwa ujumla jiji letu la Mbeya katika miaka hii mitatu tumeshajenga shule saba karibu za sekondari. Tuna shule ya miradi ya SEQUIP ambayo ni hii Nsalaga, tuna shule ya Itende ambayo tunaita jina la Dr. Tulia, tuna shule ya Iziwa, tuna shule ya Mabatini ambayo tunaita Mabasimi Secondary School, tuna shule ya Iyela, tuna shule ya VETA na tuna shule kata ya Itagano. Kwa hiyo tumepata shule saba za sekondari mpya katika jiji letu la Mbeya kwa kipindi hichi cha Mheshimiwa Rais Mama Samia. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, sisi tuendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Mama, lakini tumshukuru sana Mheshimiwa mbunge. Mbunge wetu amekuwa na connection ambazo connection zake siku zote huwa zinatiki. Sisi watu wa Mbeya tunamuita Dr. Tulia ni mama wa connection. Mheshimiwa, sisi tuendelee kumshukuru sana mbunge wetu. Kwa kupitia kwake yeye tunajua yeye ndio anayeleta chachu ya maendeleo. Tumepata zahanati karibia zahanati saba sasa tumeshajenga katika jiji la Mbeya. Tuna zahanati ya Ndanyela, tuna zahanati ya Itiji na hizi nazo zitaje tayari zimeshakuwa zinafanya kazi. Ndanyela, tuna zahanati Itiji, tuna zahanati Itezi, tuna zahanati Tebera Mwasanga, tuna zahanati ya Iduda. Hizi tano ziko tayari zimeanza kazi. Lakini tunaendelea kujenga zahanati katika kata ya Isanga, tunajenga zahanati sasa katika kata ya Nonde, lakini tunategemea kujenga zahanati katika kata ya Nsoo. Hizi zote juhudi za Mheshimiwa mbunge, lakini Mheshimiwa Rais Mama Samia ndio anaweka pale mafungu na kazi zinaendelea. Kwa hiyo tuendelee kumlea Dr. Tulia, tuendelee kumsemea. Lakini ndugu zangu, hizi kazi ambazo zinafanywa na serikali ya Mama Samia, sisi wananchi, sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi, hizi kazi ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tuziseme sana hizi kazi kwa wananchi. Wananchi wengine hawaoni haya majengo, hawajui. Wanakuambia tu serikali haijafanya kitu. Walete waje kuona kazi ifanyika ni nyingi. Mbeya sasa hivi inakwenda kung'ara. Mwezi wa 10 Mbeya hapa vumbi linatimka sio la kawaida. Tunaanza kutengeneza barabara, tumesaini mkataba juzi. Barabara Uyole Itezi tunapiga lami, barabara kule Block T tunapiga lami, barabara kule Iziwa tunapiga lami, barabara Machinjioni kule tunapiga lami. Hapa hapatoshi. Na Dr. Tulia akaleta barabara njia nne, hapo vipi? Kwa hiyo Mbeya inakwenda kubadilika, itakwenda kung'ara na kumeremeta.
Nimepita nimejionea miradi hii ambayo imeletwa kama nilivyosema na rais wetu, lakini amegusia mstahiki meya. Miradi hii yote Mheshimiwa Rais anatafuta pesa ya kuja kutatua changamoto hizi, lakini kunaye anayevutia kwake, kunaye ambaye anashawishi serikali iyalete maendeleo, naye huyo si mwingine bali ni Dr. Tulia Ackson, mbunge wenu. Wana Mbeya, mna bahati kubwa ya kuwa na Dr. Tulia kama mbunge. Bahati hiyo ni kwamba mbunge mliyemchagua nyinyi, wabunge sisi wengine wote tulienda kumpa uspika kwa kumwona huyu ndiye anafaa kuwa spika wetu, tukamchagua kuwa spika, na baada ya kuchaguliwa kuwa spika, yeye leo hii hawezi kusimama kuuliza swali, hawezi kusimama kusema mimi wana Uyole wanatakiwa wapewe hichi. Mnajua anachokifanya Tulia? Akishaona Dr. Samia katafuta hela za barabara, katafuta hela za masoko, katafuta hela za shule, anatuita njoo bwana, katika hizi nimeona hapa zimepita bungeni, kwangu Mbeya wananchi wanapata nini? Na mimi nataka nione shule jimboni kwangu, na mimi nataka nione barabara jimboni kwangu. Ndiyo kazi ya mbunge wenu ambaye anaifanya, na anaifanya vizuri kweli kweli. Ndugu zangu, haya yote ambayo yanafanywa na fedha nyingi inaletwa ni katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi.